Well, katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi hapa duniani hakuna kitu kizuri kama kuonyesha ama kuwa na mshikamano baina yetu wanadamu. Yaani kuwa na ule umoja fulani hivi, upendo, katika shida na raha watu mnashikamana, mnasapotiana, mnafarijiana, kwenye kucheka mnacheka wote, kwenye kulia mnalia wote. Hilo ni jambo zuri sana na la neema sana. Kwa hiyo na ndio maana huwa tunashauriwa sana tuweze kuishi vizuri na watu, aidha ikawa ni wasanii kwa wasanii wanasapotiana, wanasaidiana katika masherehe yao, lakini katika misiba, lakini hata wasanii pamoja na watu baki kama sisi, kidogo inaleta hamasa fulani hivi au inaleta ladha fulani hivi, na unakuta yani upendo unakuwa unazidi. Lakini yule mtu ambaye anajitenga na wenzake mara nyingi sana huwa yani inakuwa ni kitu ambacho si kizuri kusema kweli. Unajua kwenye mambo kama hayo hata ule uadui fulani hivi unatakiwa utoe, yani ule uadui fulani hivi wa kusema huyu alinifanyia kitu fulani basi na mimi sitomsupport au sitoshirikiana naye katika kitu kingine, inakuwa yani haipendezi kusema kweli. Wote tumeumbwa na Mungu ambaye ni mmoja, na wote tuna nia mamoja, na kila mtu ana kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Kwa katika maisha mafupi ambayo tumepewa tu ni kama neema ya kuyaishi hapa duniani, basi tuonyeshe huo mshikamano katika kusapotiana. Unajua haitakiwi kuonyesha uadui katika vitu mbalimbali ambavyo vinatokea. Mfano juzi kati hapa ilitokea issue ya Gigy Money, alikuwa na birthday party yake, unajua, na alikuwa amekerekwa sana na wale watu ambao aliwaalika alafu wakashindwa kwenda, wakashindwa kuhudhuria kwenye ile party yake. Huenda walitoa udhuru kwa sababu zao binafsi au hawakutoa, lakini yeye ilimkereka sana mpaka akafikia stage akaposti kwenye Insta story yake na kuandika kwa hasira na kusema, wewe, yani kwa yule ambaye anajua nilimwalika alafu akashindwa kufika, basi afahamu kuwa na mimi sitoshirikiana naye katika jambo lolote lilitakalomhusu. Kwa hiyo unaona kabisa kauli hizi inakuwa sio nzuri, kwa sababu huwezi jua mtu ambaye hakufika kwa sababu gani. Alafu kama alitoa udhuru alafu ukashindwa kumuelewa, inakuwa ni jambo kidogo ambalo halifai, mpaka stories zikatrend kwamba oh, wewe mimi nilikualika alafu wewe hukuja, unajua na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Hata kwenye maandiko matakatifu hakuna kitabu chochote kile ambacho kinaruhusu ama kimeshauri kwamba ulipize baya kwa baya. Hapana, maandiko yote yanatushauri kwamba tulipize jema kwa ovu ama tulipize jema kwa baya. Hakuna kulipiza visasi. Unajua kisasi ni juu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ama ni hukumu ni juu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa katika maisha haya mafupi ambayo tumepewa kama neema tu ya kuishi hapa duniani, inatakiwa tutumie vizuri katika kupendana, kuishi vizuri, kushikamana katika mambo kama haya. Mimi nawapongeza sana wasanii mbalimbali ambao wamejumuika kuungana pamoja katika kumfariji, kutoa pole, lakini na kushirikiana kwa umoja kabisa kwa kumfariji ama kwenye msiba huu wa Babu Tale kuondokewa na mke wake. Unajua ni msiba mkubwa sana. Unaweza kuona kwa mwenzako kama ni kitu cha kawaida, ila kikija kutokea kwako, hata kufiwa na bibi yako tu, inakuwa ni jambo kubwa sana ambalo litakuumiza zaidi na zaidi na zaidi. Lakini huyu ameondokewa na mke, alafu ni mtu ambaye kweli alikuwa ni mtu wa watu, unajua, na yani inaashiria kabisa kwamba hata mke wake alikuwa ni mtu wa watu, na yeye Babu Tale alikuwa ni mtu wa watu pia, na ndio maana watu wengi sana wameacha mambo yao, wameacha kufanya vitu vingi sana, wameenda kuonyesha ushirikiano katika hali tu ya kumfariji ama kumuonyesha kwamba tuko pamoja, hauko peke yako. Unajua kwenye mambo kama haya inatakiwa vile kusapotiana. Sasa kuna wale ambao wameweza kuhudhuria, mimi nawapongeza kwa kweli kwa kujitoa, lakini kuna wale ambao hawakuweza kabisa kuhudhuria na ni wasanii. Sasa hao wasanii ambao hawakuweza kuhudhuria ndio ambao wameleta question mark kwa watu wengi sana kwamba inakuwaje, mbona jamani hili jambo ni la shida hivi, alafu watu mnashindwa kuonyeshana ushirikiano. Na ndio maana watu wengi sana wanasema sisi wa Tanzania tunajimaliza wenyewe kwa chuki zetu wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana hatuendelee kwa sababu ya chuki na vitu ambavyo tunavyo. Vipo kwa wasanii wa Bongo Movie, viko kwa wasanii wa Bongo Flava, viko kwa wasanii wowote wale, na hata binadamu wa kawaida ambao sio wasanii. Hivi vitu tunavyo, na roho kama hizo kusema kweli hazinaga hata mwisho mzuri, unajua, yani hazinaga kabisa mwisho mzuri. Kwa hiyo sisemi kwa kuhukumu, kwa sababu hatuwezi kujua ni kwa nini watu fulani hawakufika, ila kwa kiakili ya kibinadamu ni jambo ambalo kusema kweli watu wengi sana watajiuliza. Na kwa kuwa sisi ni kazi zetu za kukuletea habari kuhusiana na kila kitu ambacho kinakuwa kimetokea, basi bila hiana na kusogezea ili na wewe upate kujua kwamba ni wakina nani waliopata nafasi ya kuhudhuria pale na ni wakina nani ambao walikosa nafasi ya kuhudhuria pale, huenda kwa sababu za msingi kabisa wakashindwa, huenda hawako Dar es Salaam, ama huenda hawako Tanzania, ama huenda Wamepatwa naona matatizo, wameshindwa kuhudhuria katika tatizo la mwenzao na vitu vingine kama hivyo. Sasa picha nyingi sana zina trend zikionyesha wasanii kadha wa kadha. Nimeona hata wakurugenzi ama ma CEO wa media tofauti tofauti. Nimeona clip fulani vya Diamond akiwa anazungumza na Kusaga ambaye ni wa Clouds Media Group, lakini pia nimeona hata picha ya Majizo akiwa na kipenzi chake Lulu. Nimeona vile vile picha za wengi sana ambao walijitahidi sana kuhudhuria pale. Na kama unavyojua Majizo ni mkurugenzi wa EFM na akaona kabisa bila yana ngoja nihudhurie katika hii issue, kwa sababu unapomzungumzia Babu Tale lazima umjumlishe na Diamond. Kwa kama mtu una beef na Diamond, hakika huwezi kuhudhuria kwenye kitu chochote cha Babu Tale, na ndicho kinachotokea. Kwa hiyo ni kwa vile vile stories zilivyokuwa zinavuma kwamba oh, Majizo anawaiba wale mapresenter wa kule wa Wasafi anawaleta EFM, watu wakawa wanaona kama ni bifu fulani hivi, lakini kumbe ni usawa tu. Na Majizo ni mtu ambaye kusema kweli mara nyingi sana huwa haendani na haendagi na hizi bifu bifu. Mara nyingi ni mtu wa watu, na ndio maana ameweza kuwatenda hapa. Nimemwona hata Kusaga, na wengi wanasema kwamba huko Clouds hawana ushirikiano mzuri na Wasafi, hawana ushirikiano mzuri na Diamond na crew nzima ya WCB. Unaona kabisa, lakini ameweza kutoa ule utu wake ule nanilia, yani kwamba ameweza kuondoa mbali na bifu tuweze kushirikiana katika haya matatizo, na ndio kitu ambacho kinapendeza. Nimeona wasanii wengi wakina Nandy, wakina Tessy Chocolate, wakina nani na nile Hamisa Mobetto ndio mtu ambaye watu wengi sana wanamsifia kwamba tangu msiba uanze amekuwa bega kwa bega pale akijihusisha na shughuli mbalimbali za kwenye msiba, kwamba ule ustaa ameweka pembeni kabisa. Unaona anachukua ndoo, anaanaisha watu wapate kula chakula, yuko huku anahekaheka, yani hajajiweka kama mfiwa, bali amejiweka ni mtu ambaye wa kawaida tu ambaye anaweza kusapoti na kufanya kazi zozote pale msibani. Unajua kwenye msiba kuna mambo mengi, so unaenda pale wewe kama kuna kitu kule kinakupaswa ufanye, basi umeenda pale na umejibweteka eti una chat tu kisa mimi ni star, kisa mimi ni nini. Hapana, kwa kweli inatakiwa kujishughulisha kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya mambo ukifika sehemu unatakiwa uyavue kabisa na uwe mtu wa kawaida. Ndio kitu ambacho amekifanya Hamisa Mobetto, na watu wengi wakasema Hamisa mbona umebadilika sana siku hizi, unajua eh? Lakini pia wengi sana ambao nimeona wasanii wengi wengi pale wakina Lava Lava, well, wakina Jux nimeona pale, nimeona hata wengi wengi sana wapo wamehudhuria, lakini watu ambao hawakuonekana kabisa bana ni Wema Sepetu pamoja na Harmonize. Alikiba kwa kweli hata naye pia sijamuona, sijui labda kwa baadaye naye zinaweza zikavuja picha zake kwamba alikuwa ako chobingo tu ila hakutaka kuonekana, ila watu hawa hawakuweza kuonekana na kuweka question mark sana kwa watu wengi kwamba inakuwaje, je, hamko Tanzania au ni kwa vile Harmonize ndo vile tena, alafu ni vile Alikiba hawezi kuokota penseli ama hawezi kutumia penseli ambayo hivyo yani penseli ile ilizua mambo, nakumbuka vile. Kwa unaona kabisa kwamba yani kuna vitu ambavyo huenda bifu ndo zimewafanya wasifanye hivyo ama ni vipi. Lakini ukija kwa upande wa Wema Sepetu, mimi sidhani kama ana bifu lolote na Babu Tale kwa kweli, ama ana bifu lolote na WCB, kwa sababu namuona ni mtu ambaye anasapotiana sana na yani anafanya kazi nyingi sana na WCB ama Wasafi kwa ujumla, unaona. Kwa huenda tu amepata dharura na watu wengi sana huku, lakini wanaanza kusema Wema Sepetu yani yeye maneno yake tu ni mdomoni, lakini katika kuhudhuria vitu kama hivi mara nyingi sana huwa hajitokezi. Watu wanasema Wema Sepetu hivi una nini na vitu vingine kama hivi, lakini hatuwezi kujua katika moyo wake yeye mwenyewe kitu gani ambacho kimempata asiweze kuhudhuria. Na wengine ambao vile vile hawajaonekana, watu wengi sana wanajiuliza jambo kama hili kweli ni jambo la kupeana mkono kabisa, ni jambo la kuivu yani, kwa sababu hata Babu Tale akiwaona pale kidogo atafarijika kwamba kumbe kuna wasanii ambao wananithamini, kumbe kuna watu ambao wako nyuma yangu wananiangalia, unajua. Kwa kidogo inampa hamasa ama inampa moyo ama inampa tumaini yule mfiwa anayewafahamu ninyi endapo akiwaona, japokuwa inasikitisha. Unaweza ukamuona rafiki yako zaidi kwamba yani vile baada ya kunyamaza wewe kilio ndo kikazidi baada ya kumuona yule mtu, lakini vile vile ni ishara ya kwamba kweli kabisa umefurahi sawa kumuona, lakini umekumbuka vingi baada ya kumuona, unajua. Kwa ndo hivyo, ni jambo ambalo kweli tunatakiwa kusapotiana. Hiki kitu leo kimemkuta Babu Tale, hatuwezi kujua siku nyingine kitaangukia katika familia gani ya msanii gani ama ya hata yako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Kwa hiyo hii jambo na niweze kukwambia tu sio la wasanii tu, huenda hata wewe pia unanisikiliza na uko Morogoro, uko karibu na Mbuyuni hapo ambapo atazikwa marehemu na ukashindwa kusogea eti kisa tu hili swala ni la wasanii jamaa. Hapana jamani, msiba ni wa kila mtu. Kwa hiyo kama uko maeneo ya hapo unaweza ukasogea, lakini vile vile kama utapata nafasi ya kwenda kumpa pole Babu Tale ama kuiombea familia. Unajua ushirikiano haupo kimwili tu. Kama umeshindwa kuwa naye kimwili, basi hata kiroho unaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aishushe faraja yake pale, kwa sababu kwa sisi tunaweza tukampa pole sawa nyingi nyingi, lakini hazitoweza kumsaidia, lakini faraja ya milele ama faraja kuu kabisa iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, anahitaji maombi hivyo, anahitaji ushirikiano, anahitaji vile, yani kama vile tunavyomsupport katika kazi zake, basi ndio hivyo tuendelee kumsupport hata katika kipindi kigumu ambacho anakipitia. Shishu kubwa ni kwa hao wasanii ambao wameshindwa kabisa kuhudhuria kwenye hiki kitu. Watu wengi sana wanajiuliza kwamba imekuwaje, ni kwa nini? Je, watu wakikacha kuhudhuria katika vitu vyenu ambavyo mtaviandaa ama vikiwatokea katika maisha haya ambayo tunaishi ya muda mfupi, je, mtamind, mtawakasirikia ama mtachukua hatua gani kama nyinyi mnashindwa kufanya vitu kwa wenzenu? Mimi sielewi ni kwa nini hawakuja, ila tu kwa kuwa kazi yangu ni kukuhabarisha, kukujuza, kukuburudisha na kukufahamisha, basi ndo hivyo nishalimaliza langu. Sijui kwako umelichukuliaje, na kupa uhuru wa kutoa maoni yako, chochote kile unachofikiria kuhusiana na hii habari. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.